Kama umeshawahi kuwa na ndugu yako ambaye amewahi kuchanganyikiwa, amewahi kuwa chizi kabisa, akawa anasema kuna watu wanakuja na waona hawa hapa, akaongea naye ajua yeye, my brother, usiwahi kumchukulia kwamba ni chizi ama ni illusion inayotengenezwa na ubongo. Muda mwingine kuna watu ambao wanakuwa wanaviona vitu kweli na vile vinavyoonekana ambavyo huvioni vinakuwa vinatisha. Kwa hiyo vinavuta attention yake kuviongea kuliko nyie anayowaona. Kwa hiyo anaweza akasema mama anakuja, bibi anakuja, shangazi anakuja, wewe ukadhani kwamba ni ukichaa tu, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho wapo kweli. Na video hii inakwenda kuprove kitu hichi ninachokiongea. Huyu baba alipoteza mtoto wake kwenye ajali, na kuna eneo ambalo alikuwa kipindi cha uhai wa mwanae alikuwa anapenda kumpeleka sana kucheza. Lakini utaamini huyu baba hakukata tamaa. Baada ya mtoto wake kufariki, akawa anadai kwamba mwanae anakuja, anamchukua na wanaenda wote eneo lile lile ambalo alikuwa anampeleka, eneo la kuchezea. Watu wengi wakawa wanamuona kama amechanganyikiwa kutokana na machungu ya msiba ama kumpoteza mwanae. Wakaamua kutega kamera na kumfuatilia ili waweze kuona. Walichokuja kukinasa ni hichi ambacho tunakwenda kukitazama wote hapa. Video hii inaonyesha huyu baba anayekuja kwenye eneo hili la bembea. Anageuka kwenye eneo la bembea kama anamwangalia mtu, na ni kama anaongea, anamuonesha kwamba kuna vitu nimekuletea. Unaona? Lakini pale alipokuwa anaangalia, pay attention kwenye bembea. Bembea inaanza kusogea, inaanza kumove. Ni kama mtu ameikalia. Alafu baba anageuka, anachekea, anamchekea ni kama kuna mtu anamuona hapa. Yaani kama kuna mwanae anamuona. Na ukiangalia bembea inasogea kabisa. Yaani ina move. Unaona? Unaona maajabu hapo. Baba akaamua aende chill, akae na mwanae. Wakati wamekaa, baba anaangalia mbele, unaona kuna kigari miongoni mwa vigari alivyomletea kinasogea huku. Unaona? Ni kama kuna mtu anakiendesha, lakini kamera hazina uwezo wa kumnasa kwa sababu anamaliza anaondoka. Unajua nini? Kamera hazijawa na uwezo wa kunasa. Kama nilivyowaambia, kamera ama teknolojia bado haijawa na uwezo wa kuonesha mizimu kwenye kamera. Bado hazijawa na uwezo huo kwa sababu mizimu ni upepo, na upepo hauwezi kuonekana kwenye kamera, ila kinachofanywa na upepo kinaweza kuonekana. Sijui kama unanielewa. Kwa mfano miti inaweza ikasogea, tunaiona inajongea namna hii, lakini hatuoni anayeshika na kuifanya ijongee. Kadhalika na mizimu ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ikishika kigari hichi, utaona kigari tu kinasogea, lakini hautauona mkono wa anayekisogeza. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi inavyoonekana. Ingawaje wale watu wanaokamata, wale ghost hunters, wanadai kwamba kuna vipimo ambavyo wanavitumia kuweza kunasa, na nitakuja kuvielezea hapa kwenye video inayofuata. Lakini video hii ndivyo inavyoonyesha. Kwa hiyo huyu baba, kwa kawaida watu wasiojua wanavyo, kama wasingepata ushahidi huu wangeendelea kumuita kichaa, lakini ukweli ni kwamba nafsi ama mzimu mwanae ulikuwa unaendelea kumfuatilia na ulikuwa unaendelea kuonekana, ulikuwa unaendelea kuspend muda pamoja naye. Vitu hivi ni dhahiri, na wengine huwa haviwatokei kama huyu baba kwenye mazingira ya dhahiri. Wengine huwa wakilala wanajiliwa na watu na ni kama hawalali, ni kama wanaamka kwenye ulimwengu mwingine. Vitu hivi ni dhahiri. Ni yapi maoni yako? Je, unajua visa kama hivi kwenye mazingira yako ya halisi? Unamjua ndugu yako ambaye amewahi kukutwa na kama hii? Mlivyompeleka kwa watu wa rohoni, watu wa rohoni walisemaje? Vitu hivi ni dhahiri. Niambie kwenye comment, ni yapi maoni yako kuhusiana na hichi? Mimi ni Windful, rafiki yako wa TikTok. Usisahau tupo 1% tu.